Tayari.
Na hiyo ni shalom shalom, mwana wa Mungu, karibuni popote unapotutazama. Kama ilivyo kawaida ya vipindi ambavyo tunapata maarifa kutoka kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Cha kwanza nipende kumtambulisha mtangazaji mwenzangu, mimi naitwa Peter Ntake, mwenzangu anaitwa na Nabii wa Ishara Tanzania.
Gabriel Mduma.
Tungeomba wasalimie.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuja live kuungana nasi siku ya leo ambayo ni ya mahojiano katika kipindi maalum. Karibuni sana.
Asante sana Nabii wa Ishara Tanzania. Jioni ya leo tunaenda kuangalia somo la changamoto za ndoa za watumishi, na hususani tutaangalia kwa nini ndoa za watumishi zinakuwa na misukosuko kuliko za watu wa kawaida.
Kuliko za watu wa kawaida.
Na bii yake katika hapo hapo tutaangalia, je, kwa wale wasio na ndoa, kwa maana wasiooa ama wasioolewa, wanaweza kuachiwa kuchunga kanisa? Nitamkaribisha mtangazaji mwenzangu, ndiye atakayekuwa anaongoza jopo la mahojiano yetu ya leo na mdahalo wetu wa leo. Karibuni sana, tunawapenda, Mungu anawapenda zaidi. Karibu bwana.
Amen.
Ndio mtumishi, kwenye miaka ya hivi karibuni kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye makanisa mbalimbali kwenye masuala ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Ndoa za watumishi zinaachika, wengine wanaingia kwenye migogoro isiyokoma,
Ndio, sauti imeongezeka.
jambo ambalo mara nyingi linavuruga mpaka washirika.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sijui ili wewe unaliongeleaje?
Ndoa za watumishi katika mtazamo wa ndoa, huwa kunatokea malalamiko tuseme, ama hiyo matatizo. Kuna malalamiko na kuna tatizo, yani kwamba kuna matatizo yanayoibuka katika ndoa za watumishi. Wengine huwa nianzie kwanza kwa wamama watumishi. Wamama watumishi, katika baadhi ya mambo nitakayokwenda kujibu leo katika hilo swali, mtangazaji, wamama watumishi mara nyingi sana huwa wanatuhumiwa kwenda tofauti na mitazamo ya waumini kama mama yao, kwa maana ya kwamba huwa wana behave hali tabia tofauti. Kwa maana wengine nimewasikia mimi wakila wanaolalamika wanasema mama mtumishi anakuwa anajivuna. Wengine kwenye madhehebu karibu mbali mbali yote mama mtumishi anajivuna. Kuna wengine anaweza akasema mama mtumishi, yani unazungumzia kwa waumini wanapopenda kusema. Wengine wanaweza akasema labda mama mtumishi yeye muda wote, nilisikia moja mahala fulani, yani muda wote anataka huduma zote ashike yeye, na yenyewe amelalamikiwa. Nyingine ni mama mtumishi kuwa na tabia isiyofanana na mama mtumishi. Hayo ndio mambo ambayo yametokea washirika wengi sana. Na mimi ninaposema na wewe mtazamaji, una baadhi ya mambo unayokumbuka na kuyasikia katika hayo ninayosema kwamba wanalalamikiwa katika maeneo tofauti. Lakini mimi nataka nijibu sasa kwa nini wanalalamikiwa kabla hatujafikia hilo lingine. Wamama watumishi wanalalamikiwa kwa sababu ya kwanza ambayo mimi naifahamu kabisa kwa uzoefu kabisa, wanalalamikiwa kwa sababu wao kama wamama watumishi huwa uwezo wa kujipambanua wao ni, yani huwa unakuwa ni mdogo sana. Ni wachache ambao wanajua kujipambanua, kujitambua yeye.
Kujitambua.
Sasa anapoingia kuwa mama mtumishi, jambo la kwanza anadhani, dhana yao wengine anafikiri kwamba yeye sasa ukiacha baba yeye ni kila kitu. Wengine wako hivyo. Wengine analeta matatizo kwa sababu anaamini kwamba mtumishi kama mtumishi Ni mumewe. Kwa hiyo anasahau kwamba yule sio mumewe tu, ni mumewe na ni mchungaji wake. Si unaona? Hapo ndio huwa nasema kuna hatari ya baadhi ya mama watumishi, haswa walioolewa wakiwa hawajakomaa kiroho. Kuna hatari, ndio maana wengi wanatumiwa kufa kiroho, kwa sababu mume wake ndio mchungaji wake, na ili aweze kusalimika analazimika awe na sifa zote za mke mwema, kama Sara. Sara alimtii mumewe akamuita bwana, yani bwana ile ni kama alimfanya kama Mungu mdogo, na nielewa, ndio kilichomfanya Sara awe salama na awe mfano. Hakumchukulia mume tu, alimchukulia pia kuwa ni bosi wangu, mfalme wangu. Yeye alijikaa kwenye nafasi kama malkia na alimwona mumewe kama mfalme, sio mume. Hicho kilimponya Sara. Kwa hiyo mama yoyote, mama mtumishi yoyote ambaye atamchukulia mumewe kama mchungaji wake, ni mfalme wake, bosi wake, yeye huwa anaenda vizuri, anasalimika, anasikia anachosema baba. Lakini hao wote wanaosababisha matatizo makubwa, mimi nimesikia makubwa, sitasema hapa, makubwa mengine ya kutisha. Nitaelezea mengine kwenye kile kipengele cha matatizo yanayotokea, ukiacha ile swali lako mtumishi, yanayotokea kutokana na wachungaji kuwa katika ndoa. Nitafafanua pale wakati tunajiuliza ile swali. Lakini niseme katika hili, pati ya kwanza ni hii. Pati ya pili huwa ni kwamba wamama wachungaji kwa sababu ya kuto kujigawanya kwenye nafasi ya mke na nafasi ya muumini. Wamama wachungaji wakiwa kanisani sharti wawe waumini ili apone kiroho. Asipokuwa muumini, kumbuka aliyekomaa mpaka kuwa mtumishi ni mume, sio yeye. Yeye ameolewa akiwa bado akili za ushirika, uumini kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo hajajipanga kuwa mtumishi alafu yuko ndani ya mtumishi wa Mungu. Naona hatari. Lazima ahisi kwamba yaani athari zinatokea kama ilivyo kwenye Biblia kwamba usiwaekee mkono wengine haraka, maana anaweza akajivuna wakaanguka. Sasa ukishamuoa mke, ushamwekea mkono. Kule kumuoa tu ushamwekea mkono wa kuwa naye ni mtumishi, si mwili mmoja. Hasa hatari ni kama ni mchanga kiroho, hapo lazima alete matatizo kwenye kanisa, kwa sababu akimwangalia baba mume wake hakutatokea matatizo, lakini akijiona yeye kama ni mtumishi mwingine. Siku zote utumishi wa mwanamke wa mke wa mchungaji lazima awe ni mtumishi muumini, asisubutu kuwa mtumishi kamili. Akiwa tu mtumishi kamili atabishana na mtumishi wa Mungu. Sasa atajiona anajua na yeye kama yeye, ataingia kwenye dhambi. Siku zote awe ni mtumishi muumini, awe kama vile shemasi, awe kama, lakini akithubutu kujiona kwamba mimi na mtumishi kwa sababu ni kitu kimoja, sasa mimi nani, ndio wanapokufa kiroho wengi. Ndio maana unasikia mtumishi kwamba ndoa nyingi zimevurugika, zimekufa. Ukiangalia watumishi wakubwa, sitawataja majina, hawana wake. Yaani watumishi wakubwa kabisa wako hawana wake, tunawafahamu, wapo mikoa mbalimbali, hapa Dar es Salaam pia wapo watumishi wakubwa hawana wake. Sababu nilizozisikia ni kutokana na yaani usumbufu wanaopata kwa mke, nalo nitasisitiza kwenye swali lako sasa nyingi. Yaani usumbufu wanaopata, yaani mapenzi yake aliyopewa na Mungu anapotaka yatimize, mke hajui, hayaoni. Yeye anamuona kama mume tu siku zote. Akiwa madhabahuni anamuona ni mume, akiwa kokote anamuona ni mume, hajui kwamba yule ni mchungaji wake. Akiitwa askofu, naye ni askofu wake. Wapo wamama wachache ambao kwa kweli ukiwakuta wao ni mfano bora, ambao wana uwezo wa kumuita hata mumewe akiwa kanisani mchungaji ama askofu. Yaani mama askofu alafu anamuita mume wake askofu. Ni wachache wanaojielewa. Hao ni wale wanaojielewa kwamba wako kwenye kazi ya Mungu, wametumwa kwenye kazi ya Mungu, na ofisi sio ya kwao, ni ya Mungu, na Mungu amemchagua mumewe ama mkewe. Kama mke ndio mchungaji. Nilikutana na ndoa moja, Ya mchungaji ni mke. Sasa ndio tunaelekea huko na mume. Mume nadhani kama mtumishi kama wewe, mke wangu ni mchungaji. Sasa mume ananiambia kwa kweli mchungaji wetu kwa kweli ni mtu mzuri sana. Sasa akanichanganya sana. Anasema mchungaji wetu ni mtu mzuri sana, kwa kweli ni mtu amejitoa kweli. Sasa akasema ya kwanza ni sikushtuka. Aliposema ya pili nikasema lakini si mkewe au nimechanganya mambo au sio huyu? Yaani mwanzo nimeshajua ni mke wake, lakini kwa lugha ya heshima aliyoitumia, yaani ni ghafla nikahisi sio mkewe. Yaani mbona anamuita mchungaji na ni mkewe? Sasa nikabidi ninyamaze. Baadaye nikamwambia hivi, unamaanisha kwamba huyu mchungaji yupi yani? Akasema si mchungaji yani mama mke wangu. Ah, sawa. Sikutaka kushtuka kwa sababu tayari nishapata kitu tofauti. Sikutaka kushtuka, nikaweka moyoni kwamba hawa wamejitambua.
Athamini nafasi ya mke wake.
Ameithamini na kuiheshimu nafasi ya mke wake, hamhesabu ni mke tu, ni mchungaji wake. Na kupana kwake kiroho ndio kwa sababu hata sali pengine atasali kwa mkewe. Nadhani kuna watu wanasaidika. Anasali kwa mkewe. Kwa hiyo ni lazima awe makini. Anapotaka kumshauri mkewe ambaye ndio mchungaji, lazima awe makini sana, asimshauri kama mkewe, amshauri kama mchungaji. Yaani akiwa kwenye nafasi ya uchungaji, amshauri kwa heshima kama muumini yeye baba. Kwa sababu akithubutu kumshauri kama baba na mke akachanganyikiwa, akabeba idea za baba, kanisa linaongozwa na baba, alafu baba huyo sio mchungaji. Kwa hivyo siku atapotea. Ndio ilivyo, kwa sababu nafasi ya utumishi ni nafasi nyingine kabisa, ambayo ni nyingine kabisa. Sasa hawa nimesema watumishi ambao wameona hawataki tena kuwa na wake ni kwa sababu ya maumivu wanayoyapata, wanasumbuliwa na wake ambao hawajaelewa utumishi wa ume zao. Yaani wanajua ni watumishi lakini wanaona ni mume wake tu. Hapo lazima iwe tabu. Kwa hiyo mimi ni wasii kwenye kipengele cha kwanza hiki. Wewe ukiwa ni baba mtumishi, jifunze kuweza kutumika katika kofia zaidi ya moja. Wewe ni mumewe, heshima yako ipo nje ya huduma. Yaani nje ya huduma, simama kwenye nafasi yako, usimuone kama mchungaji. Simama kwenye zile sheria zako za baba anatakiwa aweje kwa mkeo. Ndio haki. Na yeye utamponya kwa sababu akiwa nyumbani atajifunza utii kwa mume sawa na kumtii Kristo kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo atakuwa yuko kwenye mazoezi ya kutii na yeye, wakati na wewe akiwa kama mchungaji wako utamtii kwa sababu unajifunza namna ya kumtii Kristo. Kwa hiyo wote mtajikuta wote mnautii ule wa Kristo ule ule. Lakini akitokea mmoja akisema sasa huyu si mume wangu tu, kitendo cha kumdharau na ndio mchungaji wake, hana Mungu. Yaani ndio upagani unapotokea. Hana Mungu. Yaani kifo cha kiroho wengi wanafiaga hapo. Tena wanakuwa sio wa kiroho kabisa. Yaani hata jitahidi kujikaza, lakini miaka inavyoenda lazima atathibitika kwamba hana kitu cha kiroho. Ni kwa sababu anamuona mumewe kama mume wakati wote, nyumbani mume, na akiwa kwenye huduma mume. Sasa wanaopona ni waumini tu, sababu wao wanamheshimu kama baba wa kiroho, ni mchungaji wao. Mama anaona ni mume. Haya, kama ni mke, baba akiacha kumheshimu, maana yake anamwona kama mke wakati wote. Kuanzia hapo amekuwa mchungaji na yeye ndio muumini yuko pale, anakuwa amekufa kiroho, anakuwa hana mchungaji. Kwa hiyo nadhani tujifunze watumishi na wamama watumishi kusimama katika nafasi zetu pale tunapogundua mwenzako amekuwa mtumishi namba moja, wewe uko chini yake. Simama kama inavyotakiwa katika maandiko. Yaani mambo utaona yanakwenda vizuri. Sasa kufeli kwingi kunatokana na haya niliyosema ya kuto kuheshimu nafasi ya mwenzake. Anaitambua moja tu, ni mke wangu, ni mume wangu. Basi nadhani kwenye hilo eneo nitakuwa kidogo nimesaidia wale watu ambao wanahitaji kujua. Eneo la kwanza.
Asante kwa utangulizi huo na maelezo hayo ambayo ni mazuri. Sasa kuna jambo moja ambalo linatokea na limetokea kwenye baadhi ya familia kwamba wanandoa, watumishi, ndani kunakuwa na misukosuko, kunakuwa na vurugu, kunakuwa na migongano.
Ndio.
Sasa hao watu wanastahimili kuvumilia kwa viwango gani?
Labda hilo kwa sababu tunaendelea tunakuliendea maswali yetu yale mawili, maana hapa tuko katika msingi tu. Kuhitaji kuvumilia kwa namna gani itakuwa ni mwisho, nitajibu mwisho.
Okay.
Kwa sababu tunaendelea maswali mawili ya msingi yaliyotuweka hapa. Tulikuwa tunaweka foundation tu hapo mwanzo.
Okay.
Ndio.
Karibu, karibu.
Sasa kwenye haya, kwa mfano mizozo kama hii kwenye familia za watumishi, unadhani
Ndio. Chanzo kikubwa.
chanzo hasa ni kipi?
Ndio maana nikasema ningependa swala la mzozo liwe mwisho, ili nijibu kwanza swala letu la msingi la kuhusu mtumishi kuoa.
Kuoa au kuolewa?
Umekuoa kuolewa au na kuto huko akiwa mtumishi, ndio nataka yani hayo kwamba swali lako lilikuwa nasemaje la msingi?
Ni ili mizozo ya watumishi kwenye nani ya familia, migogoro ya
Vyanzo vya migogoro. Aha, sasa niende katika level ya swali lenyewe husika baada ya hii foundation. Jambo kubwa kabisa linalosababisha watumishi wao, hapo nilikuwa najibu pande hii na hii, watumishi kama watumishi wao kupata shida kwa ujumla, kupata tatizo kwenye ndoa. La kwanza kabisa kubwa ambalo hata Biblia inatambua katika kitabu cha Korinto nafikiri wa kwanza sura ya 7 imechambuliwa sana hayo, ni kwamba yani watumishi kama watumishi hawakutakiwa, yani kihalisia kabisa. Katika mimi nimechunguza katika huduma tano zile, yani kinachosababisha cha kwanza ni aina ya huduma kati ya huduma tano ambayo mtumishi anayo. Kwenye huduma kama ya uchungaji haiwezi kuwa na tatizo sana la yani mtumishi kuoa. Hata na mwalimu hawezi kuwa na tatizo kabisa kwenye kuoa na kukaa na ndoa yake vizuri kama mchungaji. Tatizo linatokea kwenye huduma zile zingine. Akigeuka mtumishi kuwa ni mtume, akigeuka kuwa nabii, na ndio maana watu wengi wanasema manabii wana ndoa zao, wala tatizo sio la manabii wala sio tatizo la hao mitume. Tatizo ni huduma zao. Mfano bora tunaupata kwa waliotangulia, si ndio? Tunapata kwa waliotangulia. Kwa mfano, hebu jaribu kuimagine Nabii Elia, tuanze kwa Nabii Elia, angekuwa ana mke, harakati zake si mnazifahamu?
Yeah.
Imagine angekuwa na mke, mara leo kavurugana na wafalme, anafunga safari, anakuwa mkimbizi, anaenda. Una mke hapo na watoto, unaweza utafanyaje huduma hiyo?
Ngumu.
Na ndio nawafungua macho watumishi wajue aina ya huduma yake na namna gani. Kwa hiyo kama anaoa lazima aweke mfumo, ajiongeze mwenyewe kuweka. Akiweka mfumo ule wa mke na mume wa kawaida hataweza. Lazima aweke mfumo wa mwangalizi wa familia yake na yeye mwenyewe, ili likitokea la kutokea. Kwa sababu angalia kina Yeremia walikuwa wanatiwa ndani gerezani mara kwa mara. Haya, ametiwa gerezani na maandiko yanasema asiyetunza wa kwao. Familia imekaa inaishije? Ndio maana Mtume Paulo akasema anayeweza heri awe kama mimi. Tena akasema, anasema hivyo ili kuwazuia na hayo yanayowapata wanaooa wakiwa watumishi. Ili anasema ili kuwaepusha na hayo yanayowapata wanaooa wakiwa ni watumishi wenye huduma kama hizi. Hebu angalia mtumishi wa Mungu kama nani?
Huu mfano huu ni mfano hai kwamba kuna huduma ambayo mtumishi kuoa, yani ni kujiingiza kwenye hatari, na inabidi afanye hivyo tu kwa sababu hamna jinsi. Wewe angalia Yesu, kwa nini kipengele cha kuoa kuingilia nacho? Asingeweza kutumikia mabwana wawili. Na mimi nataka niseme huduma zingine za katika huduma tano, yani zinataka kutumikia kweli kweli. Huduma ya mchungaji, uchungaji anatumikia kanisa ni kama mke. Ni rahisi sana kuwa na mke, maana mchungaji hukaa. Unaona? Huwa anakaa. Lakini mtume, nabii ni watu wanaweza kuzalisha tatizo saa yoyote, wakalianzisha, wakatimua mbio, wakaenda mahala pengine. Si tunaelewa vizuri hapo?
Yeah.
Na ni ushahidi uko wazi, yani hauna haja maandiko mengi. Mtume Paulo, angalia ikaeka zake. Mara wako safarini kwenye bahari, wanakwenda si wapi. Sasa utatembea na familia? Uwezi. Usipotembea na familia, ukimwacha mke nyumbani, ndio haya matatizo anayopata watumishi. Anangoja mpaka lini ili awe na mmewe? Mpaka lini? Hapa nina ushuhuda wa nani ambao ni mzito kidogo, ambao siwezi kusema wazi, wa mtumishi wa dhehebu ambalo sitataja na mtumishi sitamtaja. Yaani mke imebidi aende nje na yuko ndani na amekuwa na watoto wawili
huko nje,
wala sio kahaba mke yule. Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba mtumishi wa Mungu kwa huduma alionayo kutokana na hilo dhehebu, wenyewe ni dhehebu kabisa, yani hilo sio sasa huduma za watume au na manabii. Yaani huyo yeye sio mtume wala sio nabii, lakini huduma zao zimekaa kama za kitume, ila wao hawaelewi. Ni wale watu wanaomba, akiamua kujitenga ni miezi mitatu. Yaani miezi mitatu amejitenga na mke. Swali, mke anangojea? Maana ulipomuoa ukumpeleka kwenye kupima biolojia kwamba yeye ni mvumilivu, yani maumbile yake ni mvumilivu ama ni wale ambao si maana Paulo anasema kila mmoja ana karama yake, lakini muwage pamoja na saa mpate muda wa kuomba. Alizungumzia karama, sio karama ya rohoni. Soma kitabu cha Wakorintho sura ya 7 bana. Anasema lakini kila mmoja ana karama yake. Na anazungumzia mambo ya ndoa hapo hapo, anasema kila mmoja ana karama yake kwenye ndoa. Yaani maana yake kila mmoja ana kiwango chake cha masuala ya na muda gani awe na mke ama muda gani awe na mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana jamani.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri inaeleweka vizuri. Kwa hiyo ukiangalia, hebu fikiria Yohana Mbatizaji angekuwa na mke vile vile alivyo, angekuwa na mke, nini ingetokea?
Inaeleweka.
Mara kaka hajakaa sawa akachinjwa. Mtume Petro ndo tunasikia kwenye historia katika masomo yangu ya juu, katika uchambuzi niligundua kwamba yeye sasa ni kweli alikuwa na mke na watoto, na watoto wake walikuwa watumishi. Kwa sababu huduma yake yeye alikuwa ya kutulia, alikuwa askofu Yerusalemu. Kwa sababu yeye ametulia, mwangalizi wa makanisa pale Yerusalemu, Kwa hiyo alitulia. Hata Timotheo kuoa si tatizo, maana alikuwa yuko pale. Lakini Mtume Paulo na mitume wengine wote ambao kazi yao ilikuwa kubwa, ilikuwa sio rahisi ndoa ikatulia, haiwezi kutulia, automatically haiwezi kutulia. Kwa sababu unakuwa na mabwana hawa. Hivi katika huduma hizi, huduma tulizo nazo, yaani hii huduma ni Bwana unayemtumikia. Ndoa nayo ni bwana mwingine. Ni mpaka ifanane ndio mambo yanaenda vizuri. Yaani ukiwa unachunga, huu uchungaji ni sawa na uchungaji wa familia, hauna tofauti. Ndio maana yani mchungaji kwenye kuoa hakuna shida. Anachunga na anachunga na familia yake. Kwa sababu uchungaji huwa unaanzia nyumbani kwenye familia yake. Naona? Lakini utume hauanzii nyumbani. Utume hauanzii nyumbani, unaanzia kwa jirani. Kwa maana kwamba unatakiwa utoke ukatengeneze kanisa, sio Ugeuze familia kuwa kanisa, utoke ukatengeneze kanisa uende yani. Lakini mchungaji ana familia yake aigeuze kwanza kuwa kanisa. Ndio anasema asiyeweza kutunza nyumbani kwake atawezaje kutunza kanisa la Mungu? Anazungumzia watumishi wanaochunga kanisa. Wao ndoa na wao hakuna shida. Sasa matatizo yao huwatokea kwenye yale maelezo niliyotoa mwanzo, ni ile kutokujua nafasi tu. Lakini kwa hawa mitume, manabii, matatizo yao yanawapata kwa sababu ya ile huduma walionayo. Kwa sababu imagine wewe ni nabii, Mungu akakutuma uende sijui wapi, umerudi hujakaa sawa, Mungu akakutuma uende sehemu nyingine. Wewe ni nabii, watu wanakuja wanataka wasikie kutoka kwa Bwana. Unajua mchungaji ana limit. Mchungaji anahubiri, akimaliza mahubiri yake, kama ni kufundisha, akimaliza amemaliza. Sawa eh? Lakini angalia nabii, anytime mtu anakuja kujiuliza kwa Bwana, yaani yeye ni kama madhabahu ambayo muda wote inapokea watu. Haya, muda wa kuwa na familia mpaka ujifungie, yani useme sasa stop. Wakiamua kukujia mfululizo, huwezi kuwa na muda mzuri na familia kwa sababu ya aina ya hiyo huduma. Maana anytime wageni wanakuja wanataka kusikia. Yaani mimi nilipokwenda kuhubiri maeneo ya Mbeya, kanisa la moja la KKKT waliniita mwaka fulani. Yaani nimemaliza kuhubiri yule ndani, walipogundua huyu huduma zake ni za kitume tume hivi, yaani zina matendo ya miujiza, wakawa wanakuja nyumbani foleni mpaka saa 6, yaani saa 6 usiku foleni za magari. Yaani wanataka waingie mpaka siku moja moja, yani amechoka, ni siku ya kwanza amepanga foleni, akifika karibu na hapo, mimi nimechoka saa 6 saa 7, ninasema jamani ninapumzika. Sasa siku hiyo aliangusha kilio. Hebu fikiria mimi, yani kwa nini siku ya tatu anakuja yuko kwenye foleni hanifikii?
Nataka huduma.
Alilia, nashukuru Mungu alipokea muujiza wake na yeye. Nikasema basi kwa ajili ya huyu anayelia, naomba wengine wote tukapumzike kesho, ila huyu naomba nimalize nao. Yaani ilibidi nichukue muda wa ziada. Yaani unalazimika kufanya huduma, sio kwamba una kiasi, no. Unalazimika, ni huduma yenyewe ndivyo ilivyo. Mchungaji ana kiasi, yaani akishahubiri akimaliza amemaliza. Sio nabii yeye kwamba watu waje jiulize kwake. Mwalimu akishafundisha tayari ametoa majibu ya maisha. Lakini nabii, lakini mtume ni shida, kwa sababu mtume anafungua kanisa hapa. Huyo mfano sasa, kama mimi unaona, kuna mmoja aliniambia hivi, nadhani alikuwa haelewi kauli yake, anasema hivi, nabii, yani sio wachungaji wengi, ananiita nabii alafu anasema yani yeye mwenyewe anajicompromise mwenyewe, anasema nabii, sio wachungaji wengi wanaweza kufungua kanisa alafu tena akaenda akafungua, akaacha kanisa lake limekaa vizuri na ofisi, aende akafungua lingine aanze moja. Wewe una roho tofauti. Angesema tu kwamba wewe si mchungaji wewe. Hapo alikuwa yuko sahihi. Sio mchungaji, roho yako yuko ndani ni tofauti na uchungaji. Wewe utakuwa mtume. Kwa nini ufungue kanisa? Limeshanona tayari, wewe unaondoka tena, unaenda sehemu nyingine. Ina maana huoni kama tabu, unapata tabu tena upya kuanza moja. Nikamwambia mimi sasa ndio nafurahia nikiona pia hapo limenona. Naangalia nani amesimama kwa unyenyekevu na uaminifu, na mwacha na kwenda jiji lingine. Yaani najisikia raha, yani kwamba nikiondoka yani hapa duniani nione kwamba yani kuna miji kadhaa nimeenda nimefanya jambo la maana la kufungua maisha ya watu. Yaani amani yangu ni wakati mchungaji ni kutaka kuona wale ambao wapo kanisani wanaendelea vipi miaka baada ya miaka. Hawezi, hataki kuondoka. Anataka aone unaendelea vipi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa nadhani kwenye hilo la sababu zinazofanya ndoa zilete migogoro ni aina ya huduma walizonazo, na ni shauri ya kwamba ni vema kila mtumishi anayeweza kuoa aoe ili kuepuka roho ya uzinzi. Lakini kama anaweza kuvumilia, ama ni shauri lingine, kama anaweza kuvumilia ni heri awe mwenyewe, kama ni mtume, mtume haswa. Kwa tumeona wapo wanashindwa kukaa na mke, wanashindwa na wala wasiwaite wao watu kwamba ni wazinzi, never. Ni kwa sababu hao wanaosema hivyo hawajaonja aina hizi huduma. Hizi huduma ngumu, utume na unabii, ni kwa sababu huwezi kupangia watu wasije.
Huwezi kuwazuia watu kwamba wasije. Hebu mwangalie tu mtumishi wa Mungu Mwamposa aliyoko hapa. Angalia tu ule utumishi wake alionao. Yaani saa zingine asubuhi anahuduma mpaka mchana, jioni, alafu angalia karibu kila siku. Muda gani kama angekuwa angesimama kama mchungaji akakaa na mke, angekuwa na muda saa ngapi? Si ndio ugomvi unaanza hapo? Si ndio migogoro inaanza hapo? Kwa hiyo huyo mtumishi niliokupa ushuhuda kwamba mama amekuwa na watoto wa nje, amesimama na mke wake mpaka sasa. Unanielewa vizuri? Lakini sio kama hajui kinachoendelea. Yaani ameamua kuugulia maumivu. Ndio maana Paulo akasema ili niwaepushe na hiyo, ni heri muwe kama mimi. Yaani mkiwa mna huduma kama hii, ni heri muwe kama mimi. Vinginevyo kuna maumivu makali mtayapata. Vinginevyo inabidi unapoenda kuoa lazima uhakikishe una historia ya huyo dada kwamba yeye mambo ya ndoa si sana. Yaani wewe kama ni mtu wa nadra, wa muda, unakuwa naye kwa muda tu na hana shida. Lakini kama ana neema ya kutaka kuwa na mumewe, alafu una utume, una unabii, nataka niwaambie ndio madhara mnayosikia yanatokea kwa watu kwenye hicho kipengele cha kwanza. Ni kwa staili kama nadhani watakuwa watu wameshanielewa na wameelewa sababu sasa kwa nini watumishi wanapata haya majanga. Na hakuna yani hamna mtu anaweza akabisha, kwa sababu wewe chukua tu tumpe Nabii Elia, tumpe mke, tuone zile kaika zake za kufukuzwa, mara Yezebeli kamtimua huku kaenda kule, unazururaje na watoto? Yaani automatically inaonyesha kwenye Biblia kuna huduma ambazo lazima watumishi mfahamu, yaani haziendani kabisa na kuwa na ndoa. Ni hivyo tu binadamu watu nakuwa haziendani. Ndio maana Yesu mwenyewe akiwa namba moja hakutaka kuoa. Kwani kuoa ni dhambi? Mbona alibatizwa na kati yeye ndio alikuja kutukomboa? Si tuonyeshe. Angeshindaje kutuonyesha kwenye kuoa? Wengine wanasema hakuoa kwa sababu yeye alikuwa na asili ya Mungu. Sio kweli. Alikuwa hataki kuleta usumbufu. Yeye kula alikula kila kitu cha kibinadamu, alikuwa anasema alikuwa binadamu kamili na ni Mungu kamili. Ila kwenye kuoa aliona kabisa ataleta matatizo kwa mke, na kwa sababu hiyo alikuwa anatufundisha, ukiona una huduma nzito kama yake, ujipange na uvumilivu, usioe, ukae mwenyewe single, fanya huduma. Yaani hilo si dhambi, si dhambi. Na Paulo amejibu, anasema wapo matoashi waliozaliwa matoashi, watu wasiokuwa na haja tena ya kuwa na mke, si ndio? Anasema lakini wapo matoashi waliokuwa matoashi kwa kujifanya wawe matoashi. Paulo alikuwa mmoja wao. Sababu Paulo kabla alikuwa na mke. Kwenye historia alikuwa na mke. Lakini alipoamini tu, inasemekana vita iliamka kwenye dini ile alikotoka. Vita kali, mke waenda wapi? Muasi uachana naye. Kwa hiyo akaona hata kuoa angeweza kuoa. Kuna mahali alilalamika sana. Kama mnamkumbuka Mtume Paulo, Bwana Mungu ambariki sana. Yaani ametufungua maeneo mengi. Akalalamika sana akasema, kwani mimi sistahili kuwa na mke kama nyinyi? Siwezi kuangalia mmoja kati yenu nikaoa, lakini niko hivi kwa sababu ya Kristo. Yaani una uwezo kumsema eti Paulo akuoa mzinzi yule. Una matatizo wewe, sio yeye. Wewe ndio una matatizo. Kwa sababu wewe inawezekana huwezi kujizuia, unataka kulazimisha watu wote hawawezi kujizuia kama wewe. Hilo ndio tatizo la watu wengi. Wanaishi katika hali ya hisia mbaya sana. Kwa hiyo kwenye hili la kwanza nadhani nitakuwa nimesaidia sana kwenye hilo eneo. Nitawasaidia wengi sana.
Kuna mtazamo ambao upo kwenye jamii zetu, kwenye kanisa.
Ndio, sauti.
Na moja ya changamoto au moja ya mitazamo hiyo inawalenga sana kwa wale ambao hawajaoa ama hawajaolewa na wanautumishi au wanafanya utumishi ndani ya kanisa.
Okay.
Sasa, yani ukiachana na mitazamo yote hiyo ambayo ipo, una lipi la kusema? Je, hawa wasiooa wasioolewa wanastahili kupewa kuchunga kanisa?
Okay, sawa. Asante sana mtangazaji Peter Mtake na kwa swali hilo. Mitazamo, mtangazaji anasema kuna mitazamo hiyo na mimi nimeisikia kwamba huwezi ukawa mchungaji ukiwa hujaoa. Yaani uwe wa kike au wa kiume. Nataka niwasaidie sana watu wa Mungu wa kweli, sio watu wa kidini dini tu. Kwa sababu wapo watu wa dini lakini wana Mungu. Acheni kuishi kwa mazoea kwenye mambo ya rohoni. Yaani watu wanajaribu kwenda kwa mazoea. Unajua kwa nini Yesu alijiepusha injili zake zote? Hajaagiza watu waoe. Ni ajabu sana. Tunaona kafundisha mengi sana, lakini hajaagiza watu kwamba sasa ukiwa mtumishi unatakiwa uoe. Bali kuna baadhi ya maandiko ambayo anasema alipokuwa anaulizwa kuhusu habari za ndoa, ndio napoona sasa anaelezea. Lakini pale kwenye kuagiza, kama Paulo alivyokuwa anafafanua kwamba mtu akiwa shemasi ni bora, ni vema awe na mke, akiwa askofu ni vema awe na mke. Yesu hakushughulika kabisa na hilo jambo. Na wengi unaweza tukajiuliza kwa nini?
Kwa nini?
Yesu alidili zaidi na mambo ya rohoni, wakati jambo la ndoa ni la mwilini. Ndio maana siku zote nataka niwaambie watu, usikubali ndoa ikaua kiroho. Heri ndoa ife kuliko ukaua kiroho au ukaua huduma. Nianzie na hapo kujibu hilo swali lako.
Maneno magumu hayo. Twende sawa.
Maneno magumu sana. Yaani ukiona ndoa inasababisha kiroho chako kinateketea, unataka kufa kiroho, achia ndoa, endelea na kiroho. Hakuna maswali ya ndoa mbinguni. Hakuna msomi yoyote wa Biblia hawezi kututhibitishia kwamba mbinguni kuna maswali kwamba kwa nini ukuoa. Hayapo. Ndio maana Yesu hakudili na hivyo vitu, na anajua kabisa watu wataoa. Yaani ni vitu vya mwilini. Ni vitu vya mwilini ambavyo anayetaka sawa, asiyetaka sawa. Ndio maana Paulo, yani roho ya Kristo ilikuwa ndani ya Paulo, ilikuwa anamwambia anayeweza asioe, maana si dhambi. Lakini akiona hawezi, aoe ili ajiepushe na matatizo mengi yatakayompata mengine ya tamaa. Si tunaelewana vizuri? Yaani alifundisha kwa ufafanuzi mzuri. Kwa swali lako kwamba watumishi wengi na madhehebu kadhaa wanasema huwezi kuwa mtumishi wakati hujaoa. Hiyo niseme ni mapokeo. Ni mapokeo, na hakuna mahala wana ushahidi panaposema kauli ya Yesu. Mimi nasema siku zote tunarifaa kwenye kauli ya aliyetuokoa. Kauli za Paulo zilikuwepo za Yesu na za ushauri wake. Na watu wote wanajua, wasomi wote wa Biblia wanajua. Mambo yote aliyozungumzia kwenye ndoa pale, alizungumza sio kama amri.
Kuna mahali kwingi alikuwa anabainisha, anasema sasa hapa sio Kristo bali
Anasema hapa si Kristo, natoa ushauri mimi.
bali mimi.
Unaona? Na hicho ushauri wake pia ulikuwa mzuri, ulikuwa kiroho. Na hii ni kwa sababu jambo la ndoa ni la mwilini. Yaani ukitaka sawa, usipotaka sawa. Lakini kuna watu wa imani ambao wanataka kuwaaminisha watu kwamba yani mtumishi asipooa hawezi kulichunga kanisa. Sio kweli. Paulo anasema kuna watu waliozaliwa matoashi na kuna watu waliojifanya matoashi kwa ajili ya Bwana. Hakuzungumzia wale watu kwa ajili, amezungumzia kuhusu huduma. Kwamba kuna watu wamekuwa matoashi, wasome Biblia wanajua matoashi walikuwa wakati huo wanakwenda kama vile unavyoona masista waliojitolea, na walikuwepo wa kiume na wao walikuwa kabisa wanakuwa kwenye kambi zao za watu ambao watumishi wamejitoa kutumika maisha yao yote. Nimesoma kwenye masuala ya elimu ya juu kwamba ilikuwa hivyo, ni kawaida. Sasa Paulo alichokuwa anakisema pale alikuwa anamaanisha asisumbuliwe mtu yoyote akiwa ni mtumishi na hajaoa, kwa sababu hautakuwa na andiko la kumhukumu, labda ukute anatenda dhambi. Na ukimkuta anatenda dhambi, maana yake si yeye tu, hata hao waliooa wengine hutenda dhambi wakati mwingine.
Yaani isichukuliwe kwamba eti kuto kuoa ndiyo sababu atakuwa mtenda dhambi. Never. Sio kweli. Kama ni hivyo tungemhukumu Paulo, tungemhukumu Yohana kwamba huyu atakuwa alikuwa mzinzi, kwa nini hakuoa? Yaani tuache akili za mapokeo hizi. Kwamba yaani unachukulia tu kwamba mtu asipooa lazima awe mzinzi. Wewe ulivyo sivyo alivyo mwingine. Paulo anasema kila mtu ana neema yake. Tuache kuwasumbua watumishi walioitwa na Mungu ambao wao wameona wasioe. Si ajabu wangeoa wangekufa kiroho. Wangekufa kiroho wengine. Mimi na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye amekufa kiroho sababu ya ndoa. Ni ndoa anakwambia, wala mtu asiseme sababu gani. Ndoa imemuua kiroho. Ni mchungaji kabisa. Tena alikuwa ndani ya dhehebu linalotumika nalo mahala fulani. Alitupa story ya mapito anayopitia, alafu msimamo wake. Yaani mimi nilimuonea huruma kwa sababu alikuwa anaonyesha mapito anayopitia, yaani mke alikuwa ameamua kuasi. Nadhani sababu ni hizo hizo tunazosema. Akaamua kuwa muasi wa jumla, achana na huyo aliyezaa kwa siri. Yeye aliamua uasi wa jumla, natoka ameshamwambia mimi siwezi maisha haya, niache. Naye akasema siwezi kukuacha, alichokiunganisha Mungu hawezi mtu mwanadamu kutenganisha. Unaona, kaishi kwa maandiko. Kaishi kwa sisi mimi ninavyojua baada ya kuwa nimejazwa Roho wa Mungu na kufundishwa na Mungu, hatuishi kwa maandiko. Tunaishi, tunasaidiwa na maandiko na tunaishi kwa Roho. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi kuna mambo hayanaga majibu ndani ya maandiko. Na nina ushahidi katika hilo neno ya kwamba Yesu alisema na huyo Roho akija atawapasheni habari, atawakumbusha mambo yangu, na hata mambo yajayo atawapeni habari. Sasa yajayo ambayo hatujapewa taarifa zake, tutaambiwa kwamba kwa staili ya sasa hivi na ndoa zilivyo, hili hapa litakwenda hivi. Na tunaona ni sawa tu kwa mujibu wa baadhi ya maandiko, lakini kule hajaelekezwa. Lakini unapata jambo linaelekezwa na kiroho na linaonekana kweli halina shida, lakini halipo kwenye andiko. Sasa hao wanaosema lazima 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 wamesimama na maandiko tu, hawajui kuna zaidi ya maandiko. Yaani maisha ya Mkristo ni zaidi ya maandiko. Maandiko ni kama, ngoja tuseme maana ya maandiko. Maana ya maandiko ni shule tu, lakini kazini sio. Yaani madaftari mwanafunzi anabeba kwa sababu anakwenda kujifunza, lakini anapomaliza mafunzo akiwa kazini hatumii madaftari tena.
Yeah.
Anatumia hali anayoiona, maisha anayoyaona pale, ya akili yake, kwa sababu ishapata mafunzo, itamweleza kwa hili lazima liende hivi, lisipoenda hivi litakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nafuu liende hivi. Kwa hiyo na wewe utaangalia mahala patakapokuwa nafuu kwa upande wa Mungu. Yaani hili tukiliacha hivi ni balaa, ni laana moja kwa moja, lakini tukilichukua tukaliweka hivi, ingawa hatuna maandiko, hii itakuwa nafuu. Unaona, hilo jambo linakuwa ni haki. Sasa yule baba yeye akasema, huu ndio mfano halisi. Akasema hivi, siwezi kukuacha kwa sababu alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Mwanamke akaona hii hapana, ngoja tuwe ushuhuda vizuri. Huyu naona anielewi. Mwanamke akaamua kwenda kupiga picha na wanaume. Mama mtumishi huyo. Kumbuka tunaambiwa na mwenyewe mtumishi. Mimi kwa masikio yangu, sio kwamba tuliishuhudiwa. Yaani muhusika ndio alikuwa anaelezea na sisi tukiwa watumishi tunasikiliza. Akawekewa picha ndani ya Biblia. Hapo tunasema ndoa, ndoa, ndoa ni ndoa ya milele. Ndoa milele kwenye maandiko. Kwa roho ndoa haiwezi kuwa milele, inakuwa pale ambapo itakuwa inatakiwa kuwepo itakuwepo. Pale ambapo itatakiwa kufa inakufa. Si tunaelewana vizuri? Haui mtu, haui mume wala haui mke. Automatically yenyewe ikiwa inataka kuwa kiroho na mtu akaamua mimi nitasimama na Mungu, automatically ndoa yake itakufa. Itakufa tu kwa sababu wote anang'ana Mungu mwenzako anaenda kidunia. Mtapingana mpaka mwisho, unaona anakuua na wewe kiroho. Huwezi kukubali kufa kiroho wakati umekula kiapo kwa Kristo. Utamwacha yeye aanguke aende zake duniani. Ndio kunapotokea ndoa kuwa zinaweza zikafa. Na hata ile sababu ya kusema Ndoa haiwezi kuvunjika isipokuwa kwa sababu ya uasherati ilikuwa inamaanisha mawili. Haina maana ukimfuma mke au mume ndoa imekufa. Never. Alizungumzia uasherati kama ule uliofanya Israeli, kwamba mtu akiona hataki tena kumtii Kristo kilichoagizwa kwenye ndoa. Yaani ndoa si imemwagiza mume mambo yake na mke, hapo akaamua mtu hataki kutii kile, huyo amekuwa mwasherati kabla hajaenda nje wala wapi. Yaani mimi kwa mfano nikiamua sitaki kutunza familia, unanielewa vizuri? Nimeoa lakini sitaki kutunza familia, nimeuanza uasherati tayari hapo. Nakuwa nimeanza uasherati. Kwa sababu asiyetunza familia ni mbaya kuliko asiyeamini, maandiko yanasema.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba pale nakuwa namuudhi Kristo. Na nyewe wote ambao mna tabia ya kutelekeza familia, hapo unajiita ni mtu wa Mungu, unalaana. Niseme wazi kabisa. Kwa hiyo mimi nitasimama. Sasa kama mke hatakuwa hasimami au mume wa huyo mtumishi atakuwa hasimami, yeye ameamua kubeba dunia nzima nzima na kuendelea nayo, hataki tena masuala hayo. Manake tayari huyo ni mwasherati. Sio lazima aende kazini. Inawezekana hazini kabisa, lakini maana dhambi ni nyingi, sio uzinzi tu. Lakini hataki kuwajibika kwenye swala la kwenye ndoa, hataki. Ndoa hiyo imekufa automatically. Ni uasherati umeingia. Huo ni uasherati. Sasa yule baba tayari mwanamke alionyesha uasherati wa kimwili. Maana uasherati wa rohoni na wa kimwili. Wayahudi waliitwa uasherati kwa sababu ya kiroho tu, kwamba walimwacha Bwana wao ambaye ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo maisha yetu sisi yanakontroliwa na mwili na roho, kwamba kuna uasherati ambao ni mbaya zaidi wa kiroho. Ni mbaya sana. Yaani mtu anaweza akakosea na asiwe amemwacha Mungu. Lakini ogopa sana mtu anaweza aliyemwacha Mungu lakini akosei. Yaani hajakosea lakini hamwachi, yaani hajakosea kwenye macho, mwilini huku. Si
Rudia vizuri hiyo sentence.
Haleluya.
Neno zuri hapa.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Yaani mtu anaweza kukosea na akawa hajamwacha Mungu. Lakini kuna mtu anaweza akawa yaani amemwacha Mungu kabisa na hakosea, hana makosa yote. Yaani kwa mfano nichukulie walokole, sisi walokole sisi tuliokoka. Tunachojua dhambi ni uzinzi, ulevi, labda akiwa anatukana, anapigana na watu. Yaani hizo tunajua, hizo sio dhambi, ni matunda ya dhambi. Hizo sio dhambi, ni matunda tu ya dhambi.
Na uongo.
Uongo tukiona tena uongo tena haugundui sana.
Tena
Ndio maana hatengwi mtu kwa ajili ya uongo. Wanaonaga ni vitu vya kawaida. Yaani kanisani wanawatenga watu, wanatenga kwa ajili ya uzinzi, wakati ukiangalia kwenye amri 10 dhambi ni nyingi sana. Lakini watu wamekariri kitu kimoja, uzinzi. Uzinzi, yaani wanaona ni dhambi kubwa. Ukiwauliza wanasema Paulo alisema yenyewe inahusisha mwili. Dhambi gani haihusishi mwili? Ipi haihusishi mwili? Ukiua mtu
umetumia mikono,
mikono imetumika.
miguu imekuwa.
Unajua Paulo watu hawajamuelewa vizuri. Hawajamuelewa. Na hata Petro alisema mtumishi wa Mungu Paulo watu hawamuelewa vizuri. Ana maneno magumu. Kwa mdomo umetumia kumtapeli mtu, alafu unasema eti kudanganya sio dhambi inayohusisha mwili wenyewe. Ni mwili, mdomo umetumia ambao ungenena neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo hakuna dhambi ambayo ni kubwa kuliko nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akamwacha Mungu na akawa hana makosa machoni pa watu. Uwezekano huo. Yaani machoni pa watu ni mzuri kabisa. Au ngoja tuchukulie mfano. Kornelio alikuwa hana Mungu. Si ndio?
Yeah.
Lakini si alionekana ni mcha Mungu. Kristo ndio alikuja, Roho Mtakatifu alipodhihirisha baada ya kutuma malaika, ndio tuligundua kumbe huyu jamaa hana Mungu, isipokuwa alikuwa tu huko nje anaonekana kama ni mtu wa Mungu hivi.
Yeah.
Yaani kuwa na Mungu ni kitu tofauti sana na kutenda ni kitu tofauti. Yaani mtu anaweza akakosea na ana Mungu na anampenda Mungu, lakini akakosea kwa sababu amebeba mwili ambao ndio unaokosesha watu. Hapo nimeeleweka vizuri?
Wow, tunapenda kuwapa jambo zuri kwamba mwe mnatuendelea kumfuatilia Nabii wa Ishara Tanzania kwenye kurasa za Facebook, YouTube.
Yes. Na YouTube, yes.
Na mawasiliano tutatoa mwishoni tutakapoenda kumalizia, tutatoa na mawasiliano wa wapi kanisa lipo, namba za simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, tunarudi kwenye swali moja niliuliza, mtumishi anapokutana na
Ndio. Labda nimalizie kipengele alafu lihifadhi hilo.
Okay, karibu.
Kwamba yule mwanamke aliamua kudai talaka. Yaani wewe mtumishi si utaki, unasema kumwacha mtu ni dhambi, umeng'ang'ana na andiko, akaachwa yeye. Baada ya kuachwa yeye, kwa sababu amekariri andiko, aliamini kwa kuwa ameachwa, kwa hiyo kuoa hataoa tena. Yaani unaona kuongozwa na hatari ya kuongozwa na maandiko. Yaani tuongozwe na Roho, sio maandiko. Maandiko yanafika mahali yanashindwa kutoa majibu. Na Yesu alisema aliyoyaagiza yeye na kuyasema ni mengi sana ya ambayo yasingetosha. Kwa hiyo kuna mengine hatuyajui, ndio Roho atatupa hayo. Unajua kilichotokea? Ameomba talaka na akapewa haki yake ya talaka, sababu anazo. Hajakosewa na mtu. Sitaki, nimesema mimi sitaki tu. Yuko na huduma zake saa zingine na nini. Yaani ameamua kutunga lolote. Ndoa ikafa. Ilivyokufa, mtumishi wa Mungu yani automatically akaamua kubeba huzuni, nitaishije na ndio mke ndio huyu huyu, maandiko yanasema sitaoa tena. Yaani yeye alikuwa anaishi na maandiko, sio Roho wa Mungu. Anakosa kumuuliza Roho Mtakatifu, umeruhusu hili? Maana hakuna mtu anapatwa na jambo zito kama hilo alafu liwe Mungu hajaliruhusu. Muulize aliyeliruhusu kwamba why limetokea na wakati nimetumia, nimeomba sana, nimepambana, kwa nini limetokea? Atakupa jibu. Lakini unapofanya maamuzi mwenyewe kama Yuda kujinyonga, unakufa kwa sababu umeamua mwenyewe. Hata Yuda angeamua kuomba msamaha, angesamehewa, hata mwisho alitangaza, lakini msamaha unatangazwa keshajiua. Unaona, sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo niseme watumishi wa Mungu, niseme kwamba tusiishi katika maandiko tu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya maandiko. Baba yule aliamua kabisa kwa maisha alionayo, aligundua kabisa, alijihukumu, sio kwamba aligundua. Na nikisema aligundua maana yake ningesema kwa mwongozo wa neno au Mungu. Alijihukumu kinyume na Mungu. Akisoma anapoona maandiko, mke hayupo kwa namna yote lazima itabidi nitafute mwanamke. Yaani alikuwa hajui kwamba anaweza akaoa. Unaelewa tatizo? Yaani hajui kwenye maandiko, maandiko yanakataza kuachana, sio kuoa. Na yeye hajaacha mke, ameachwa yeye. Sio unaelewa vizuri hapo? Yeye kaachwa, hajaacha. Wanasema na yule aliyeachwa naye ikioa, akinanio kiolewa anazini. Pale anazungumzia upande mmoja tu kwamba ikiwa mwanamume atamwacha mke bila sababu ya uasherati, bila sababu ya uasherati, yaani bila kosa kwa maana nyingine, alafu akaoa mwingine, amefanya dhambi. Amefanya dhambi. Na ikitokea kwamba yule aliyeachwa naye anataka kuolewa kwa sababu hakuna kosa, anasema nayo inakuwa ni dhambi ikiwa hakuna kosa. Lakini hebu naomba tuangalie ule ukweli. Tuje kwenye ukweli wa Roho Mtakatifu, sio maandiko. Wewe labda sio wewe tufanye. Mwanamume ameamua bila kosa kumwacha mkewe ambaye mke hana kosa. Na aliolewa kwa sababu hawezi kuishi mwenyewe, si ndio? Au mke ndio ameamua kumwacha mume, mume hakuwa hata na mawazo kumwacha mkewe. Yule kama kurudi duniani, lipi ni bora? Lipi ni bora kiroho? Tumwache na huyu mwingine aendelee kuzini kwa macho, maana uzinzi ukitazama tu kwa tamaa na kuwaza umezini. Tumwache awe mzinzi mpaka anakufa, ambaye ameachwa bila kupenda kuachwa, hakutaka, ila mwenzake kawa msharati kamwacha. Ile tendo la kumwacha ni uasherati. Si umemwacha bila kosa? Sasa hii hapa inasema na yeye akiolewa na akisijua, ndio maana pale imebezi upande mmoja. Anasema kwamba akimwacha mumewe au akamwacha mkewe, alizungumza akimwacha mkewe, amezungumza akiwacha mkewe, Ehe, bila sababu za uasherati, akaenda kuoa mwingine, lazima.
Kiacha mkewe.
Na yule aliyeachwa akiolewa, si kwa maandiko hiyo, anazini. Tuje kwenye reality, maana pale ni maandiko ya maandiko ya neno la Mungu.
Tuje kwenye uhalisia.
Neno linasema maandiko huua, lakini roho huhuisha. Yaani ukifuata tu maandiko kila kitu yanakuua sasa hivi kiroho unakufa. Hivi kweli mwanamke huyu aliyeachwa ambaye kajipima kagundua kuvumilia hawezi kuishi mwenyewe na ameachwa, hakupenda kuachwa, tunalielewa vizuri, na jamaa aliyemwacha kaenda zake na dunia, huyu mwanamke na yeye tumwache amezwe na dunia, ama huyu mwanamke aingie kwenye ndoa, kitu ambacho kwa mujibu wa Biblia si dhambi.
Ni bora anayebaki aingie kwenye ndoa.
Yaani tumwache aendelee kuwa anazini tu, analala na huyu, analala na huyu, analala na huyu mpaka anakufa, eti analinda ndoa. Na kuna wengine wanafanya hivyo. Yaani anasema eti unajua siwezi kuoa kwa sababu nilikuwa na ndoa na hajakufa yule. Huo ni ujinga. Ni ujinga, ni kuonyesha ni standard ndogo ya kiroho ya kutokumjua Mungu. Kuna kujua maandiko na kumjua Mungu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukajua maandiko ukawa Mungu humjui. Kwa hiyo nataka niseme ukweli kabisa. Moyo wa mtu, dhamira ya mtu inaonyesha kabisa hakutaka kabisa ndoa ife. Leo unamwambia huwezi kwa sababu ulifunga ndoa. Sawa, ni maneno tu hayo umesema. Tuje kwenye maisha. Anaweza kweli kukaa bila kutenda hiyo dhambi? Paulo anasemaje? Paulo anatupa majibu. Ukiweza kaa, usipoweza ni heri. Heri uingie kwenye ndoa kuliko kuwaka.
Tamaa.
Kwa mujibu wa Paulo, kuendelea kuwaka tamaa mpaka unakufa, unakufa ukiwa una dhambi. Sasa hii matatizo sasa. Sasa umeachwa, alafu usipooa unakufa, usipoingia kwenye ndoa unakufa katika dhambi. Na sasa bora ni lipi?
Uingie.
Si bora uingie kwenye kilichoagizwa na Mungu, maana ndoa imeagizwa na Mungu. Heri uingie kwenye ndoa, uwe na wakwako halali wako.
Okay, tunapenda kushukuru.
Yule mtumishi amekufa kiroho. Kwa kipengele kwa kumalizia ni kwa ujumla, yule mtumishi amekufa kiroho. Yaani naomba hivi, yaani ameacha wokovu kabisa.
Tunakushukuru wewe unaendelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha leo, na tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, tungependa ugusie kidogo kuhusiana, okay, tushaona umeshaeleza vitu vingi, lakini je, sasa kwa muda gani mtu anaweza akavumilia hii misukosuko, vurugu, migongano?
Ndio.
Na
Okay.
tumeshuhudia watumishi wengi ambao kwa hiari yao ama kwa mazingira, kwa namna yoyote ile, mwisho wa siku ndoa zinaenda kuvunjika.
Ndio.
Na katika kuvunjika kuna wengine ambao sasa baada ya ndoa zao za mwanzoni kuvunjika, wengine wanaoa tena kama ulivyotoka kusema sasa wakati huu, na mwingine anaamua kubaki hivyo kwa makusudi ya kile kitu alichokibeba,
Ndio. Ndio. Na ndio.
kwamba kama kuwa na mke ama kuwa na mume ni tatizo kwenye huduma iliyopewa, anaamua kubaki mwenyewe.
Ameona ni tatizo. Kaona abaki mwenyewe. Kama atabaki mwenyewe na anaendelea na Kristo na akaweza kustahimili, uwezekano wa kustahimili pia wapo, wanaweza. Mtu Mungu amewapa neema watu tofauti. Yaani uwezekano upo kabisa. Yule yani yuko hivi, aliye kwenye ndoa na asiye kwenye ndoa wanaweza wakawa na hali moja kabisa katika masuala ya kiwango cha kiroho. Kuna walio kwenye ndoa kama kutamani wanatamani pia. Unanielewa? Kwa hiyo kama ni kwa kujizuia anajizuia pia. Ni sawa sawa na ambaye hajaoa. Si wote ambao hawajaoa kwamba wanakuwa tu wanajiachia. Wapo wanajizuia.
Okay, asante ndugu mtazamaji unayeendelea kututazama. Hichi ni kipindi cha mada mbalimbali, na tupo hapa na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania.
Na kiko moto kweli.
Tumekukaribisha katika kurasa zetu za Facebook kwa jina la Nabii wa Ishara Tanzania, ya akaunti ya YouTube kwa jina hilo hilo la Nabii wa Ishara Tanzania.
Ndio. Labda inawezekana ana maswali tuokoe.
Labda kwa lolote huku tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu sasa.
Mimi nadhani kwa kumalizia, tukirudi kwenye mizozo ile ya ndoa kwa watumishi, unadhani yana athari gani kwa kanisa?
Sawa sawa. Sawa sawa. Aha. Athari. Kwa kifupi sana, majibu yatapatikana. Athari inayotokana na mizozo ya ndoa ya watumishi ni kubwa sana. Tena kuliko ambaye hajaoa.
Ambaye hajaoa haoni athari kule kwa mtumishi, hataona. Kama mtumishi ataangamia, ataangamia mwenyewe. Kama atasimama, atasimama. Hawezi kumletea madhara huyu mshirika huyu, ni ngumu, kwa sababu hamna anachokiona kibaya. Lakini kwenye mtumishi aliyeoa alafu ndoa ikaingia hizo shida, waumini huwa wanapata wanaathirika. Wanaathirika. Kwa sababu anaweza kusema, sasa kama mama mtumishi mwenyewe ndio yuko vile, mimi ni nani? Kama mtumishi mwenyewe ndio yuko vile, mimi ni nani? Na wao wanakuwa vile vile.
Wanaiga.
Yaani vile wanaiga, yani sio kwamba wanapenda, yani ni roho, ni spirit inawaingia, yani automatic kila kitu kile kitokea na kutokea ana compare, ana refer kwamba mbona na mtumishi kama hivi alipitia, alafu mbona alichukua hatua hii, mbona alifanya vurugu hizi, mbona alimpiga vibao, mbona hivi, mbona mke wake alikimbia baada ya pale, mbona mke wake, si unaelewa vizuri? Yaani inaathiri walio chini. Yaani ni heri yule ambaye ni mtumishi ambaye hajaoa, hawawezi kuona hivyo vitu. Wanaona mtumishi akija na kuondoka, kila anafundisha kwamba chungeni ndoa zenu. Yeye hana, lakini anafundisha chunga ndoa zenu. Inakuingia kwa sababu si uko kwenye ndoa, unashika, wala utasema mbona yeye hana. Never utasema ni kweli anachofundisha, maana maandiko yapo. Wewe utasikiliza kinachofundishwa. Lakini hawa ambao wameoa, si tumeoa sasa, alafu utokee uwe na mwanamke ambaye ni sio chaguo la Mungu, lazima ataua. Na ile ni mpango wa shetani kabisa. Kwa sababu ikitokea ni mume yuko hivyo ama mke yuko hivyo, anakuwa alishaandaliwa na shetani kuja kuvuruga kanisa. Kwa sababu lazima wataathirika, lazima wataathirika. Yes, wataathirika. Kwa hiyo ina athari kubwa sana kwenye hiyo swala. Ni athari kubwa tena kubwa sana. Yaani inafika mahali mimi nimeshasikia shuhuda nyingi sana. Yaani kuna wengine yani ikishazidi sana na maandiko yanasema hairuhusi kuachana. Anaamua haendi kwenye baraza, haendi wapi. Anaamua kuishi maisha mabaya sasa. Anaanza kutembea na waumini. Unanielewa vizuri? Si unanielewa? Maana anaona kuacha haiwezekani. Anasimama na hilo. Sasa anafanya nini? Anaanza kuzurura. Na hiyo ni mbaya. Yaani ndio maana nasema ni heri uamue moja. Imeshindikana, imefika mwisho, imekufa, imekuwa imekufa, haiwaka. Kama nilivyosema, inakuwa haifanyi kazi tena. Ni heri uanze moja. Nenda kwenye baraza la usuluhu, ifanyike usuluhisho. Na by the way, Biblia inasema kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na hiyo iliyopo pia imewekwa na Kwa hiyo wao wanaposhirikiana ndoa ni Mungu kupitia mkono wa kushoto.
Na Mungu.
Kanisa ni mkono wa kuume wa Mungu, na serikali ni mkono wa kushoto wa Mungu. Kwa wale ikishafika huku kama kwenye kiroho kwa ina wakiamua wale ni sahihi kabisa. Na ndio maana hamwezi kuachana kiholela alafu serikali ikakuacha. Wakati wao hawajatumwa na Mungu kusimamia ndoa, bali ni sheria imeingizwa na Mungu makusudi kwamba hao watu kwa namna yoyote wanaweza wakasumbuana kule. Sasa ngoja waje wasuluhishwe. Kwa sababu gani? Ndoa ni swala kama nilivyosema la mwilini. La mwilini.
Asante, tunakushukuru wewe ambao umekuwa nasi katika kipindi chetu cha leo ambacho mada yetu ya leo tulikuwa tunaangalia kwa nini ndoa za watumishi zinakuwa na misukosuko na je, kwa wale wasiooa au wasioolewa, je, wanaweza kuachiwa kuchunga kanisa? Tumepata maarifa mengi, tumepata majibu mengi ya maswali, na swala la ndoa ni swala pana, lakini tunaamini Mungu kile ambacho kimejadiliwa leo na kuelezwa leo na Nabii wa Ishara Tanzania kimepata kutujenga ama kukujenga kwa namna moja au nyingine. Tunapenda kushukuru si kanisa ambalo anasimamia hapa Dar liko Mbezi kwa Hakimu, linaitwa Lango la Baraka, na mawasiliano yake ni Tigo ya 0715 61 50 64 51 50.
64. Yes.
Nitarudia 0715 64 51 50.
50.
Tunakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Amen.
Mungu awabariki sana na tutapata kipindi kingine tena kama mtakuwa mna muda wa kuweza kuja
Amen.
Kunihoji. Na leo kipindi kimerushwa kutoka nyumbani, ni nyumbani kwangu huku huku kunaitwa nini?
Maarufu kwa jina la Bwaloni.
Bwaloni, yeah, Temboni huku.
Temboni ama Temboni, yeah.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wa Mungu ambao mmekuwa mnatufuatilia, na neema ya Mungu iwe juu yenu. Amen. Amen.
Amen, amen.
Naweza kututoa.